Sikutaka kurent apartment, like sikutaka a lot of responsibility. You know, guys, listen. Hii ni ya mahustler. Nilikuwa natoka live in niende ni rent with somebody. Like I wanted somebody to either rent me a room, you know, you all be doing it, you know how you do it. You know, just a room to rent and that's it. No commitment, no signing list, no anything. Before ni rent hiyo room, nikafanya nini? Hiyo time Pesh alikuwa anakuja US. Nasikiza, me and Pesh tulianza kuongea nikiishi live in. By the way, Pesh, baby, Pesh unblock me. Pesh, you're the love of my life. Pesh, your love of course me mattress and microwave.
Yo.
Hey. Pesh, mapenzi yako imenicost microwave. Pesh, nimenyang'anywa mattress. Pesh, nalala chini kama Olwenda. What love can do to you, money cannot do to you. Sasa msikize, I mean niko na chai. Mimi niko na chai. Boss kama anasema wewe ndio team master. Boss kama mimi Isaiah, saa zingine mimi jiheshimu. Like I don't just like talking anyhow. Unanisikiza? I just don't like talking, man. Sometimes I'll be listening and looking and I'm like, it's not even worth talking about. But this one haijaniuma. Nitasema because guys, hapa US people think if somebody do something for you, they think they're doing you favors. Kemi alinipea mattress willingly. I never wanted anything from anybody. And I'm saying this proudly. They know. They know me. I'm a very prideful, proud man. I don't like begging. Mimi ukiona nimechukua kitu kwa mtu ama nimeomba, hata wenye wanajua, hata mabeshte zangu. Mtu kama Steve Nice angekuwa hapa amenianika vile nimemwomba pesa. Imagine borrowing money from Boscan, imagine kuborrow pesa kwa mtu kama Steve Nice. Steve angekuwa amenianika hapa kila mahali. Ati hata Big Daddy ananiombaga pesa. Wangekuwa amenianika everywhere. Imagine borrowing money from them.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Facebook. Ai, angalia ni Glow wa Samir. Oh, Glow pole yake. Ona shida mashida sister kama kuingiza Glow. Glow kumbaga kwa news headlines za Kenya. Oi. Gaki gaki mwana mwito. Mwana mwito amepelekwa mpaka Glow pole. Hebu guys mtap screen. I have something to say real quick. Then niende zangu. I have a long fucking day to go to. Nataka kwenda kununua microwave na mattress. Jana nilitoka usherati guys. Nikapata sugar mama amechukua microwave yake ya $98. Nilikuwa kwa wenyewe. Mimi nilikuwa nimeenda usherati. Rudi napata microwave ya $98 imeenda. Let me laugh and live life, man. Life is such a short time to live with petty and incompetent people that forget that they're also in your mercy or they're also in other people's mercy. You feel me, baby? Mi nataka kuchoma, nilishawaambia kazi yangu ni kufunguka. Shooting Star, hebu hapa nitumie kitu. Acha kunitumia mablocks hapa. Nimetoka na mablocks. Send me something. Shooting Star, send me something heavy maze. Guys, hebu mnichangie. Hata mi for advance nataka kuchangiwa. Wana TikTokers, my fellow TikTokers, my humans TikTokers, hold on. Let me make one call before nifunguke. Let me call my personnel. Better pick this call. Come watch it live.
Mkuu, what's happened?
Things happen bana. Mtu wangu. Kwanza ngoja niko live na siko huko kwa speaker though.
Sikia mtu wangu, jana nilikuwa huko kwa Milka. Unajua mimi huenda kuchill kwa Milka. Nikitoka kwa hustle mazee niko stressed. Ndio hustle sana. Kufika kwa hao napata microwave yangu ya $98 Sugar Mami amechukua, na ile mattress alinipatia, it's a full mattress. You know one thing, when you do favors for people and they do favors for you, you don't act. Unasikia? So if I don't choose for you, I will react. Maybe kama umenifanyia favor, we've done favors for each other. That one you know. How about when you come in my house with the spare key that I gave you, leaving all the documents that are in my name on top of my motherfucking table, and you're picking your stuffs? Why don't you leave the ones I gave you? Ama favors zinaendeaje? You have my, how much is an Apple Watch? Zile Series 9. Hebu tu uko jieke kwa speaker alafu uende kwa Google. Mine was paid for. Haikuwa ile lipa pole pole. Apple Watch yangu mmeniona nayo tangu Florida. I didn't buy it kwa lipa mdogo mdogo. 900 and fucking $50 plus taxes, it comes to roughly a thousand something. Mattress umenipea ni ile full size. It's not a brand new, it's used mattress. Umeenda umenunulia microwave ya $98. Is it even close to $950? Akinirudishia hiyo watch yangu nitanunua mattress, a nice queen expensive mattress which will go for less than $300-400, na nitanunua microwave kama ile yako ya white. Unajua nataka microwave kama ile yako, by the way, sikuwa nimekuambia. Nilikuwa nataka microwave, a nice clean microwave kama ile yako. That is less than $150. So from you taking your things, now that we are returning favors, why don't you leave my things behind? Because it's favor umenifanyia, unakuja kuchukua vitu zako, mbona usiache zangu kwa nyumba yangu? I mean, make it make sense. Me, I don't want to be ruthless or rude. If you're trying to play rough, I mean, play rough all the way. Mi nikikuja nikianza kusema you want to show me dust, show me dust all the way. If I can be ruthless to take things that I've given you, hiyo mattress haikuwa mpya first of all. Hiyo mattress alipewa na client. Microwave alinunua because I did not ask for it. She decided to get it. I never, guys, I never ask Kemi for anything. Sikumwambia anifanyie, anifanyie. Kemi alikuwa anakuja anajitolea, anafanya without even me asking. In pretentious. Can somebody write that statement so that nisome vizuri? Kizungu pia najua, by the way, I can speak a very good English. In pretentious of caring about somebody. How do you, somebody write it down there? Book moderator mpin. I want to see it. In pretentious. Ni pia hata mkurudi shule in the afternoon. Namjui kusoma kizungu. In pretend ndio mtu ameandika vizuri. Ndio nimeona hapa. In pretentious, yeah, it should be hiyo the ch to the last comment should be silent. In pretentious. Yeah, that is it. That's the one I was looking for. In pretentious of a caring person. Mimi ngoja nikunywe pombe nilewe. Leo nataka kuchoma. Ndio nikuje ICU. Do you want to burn it? Ambieni Kemi kila mtu anachukua vitu zake. Amechukua microwave na mattress, it's all cool. She has my watch. Ownership ya gari, I can remove her name anytime I watch ameset foot here. We can go back to the car dealership, atoe jina yake, ama niende niongee na car dealership niwapatie the less 3 months payment yenye wanaweza chukua gari baki kwa jina mwenye gari. Me, I don't like, guys, we did not have any vendettas with these people. These motherfuckers hate me because I was fucking with Pesh. Pesh alikuwa demu wangu. Imagine dem amebeba kinembe all the way from Germany. Forgive my language. Amekuleta kinembe US. Kemi na beef ya Kemi na Pesh has been going on. What did that has to do with me? Somebody put themselves in my shoes. Vita ya Kemi, I'll call you my person, bye. Nakupigia. Mambo imewaka hapa, utachomeka bure. Nakupigia.
Hizo namba ya Mary.
Guys, tell me, The woman that I'm sleeping with, who is my girlfriend that I've publicly announced that I'm with somebody who is claiming to be my friend, they're fighting. Whose side will you choose? TikTokers, let us be realistic for once. Tuache kubebea watu akili na watu kubebewa makili all the fucking time. Mimi I never, Kemi unajua vizuri. Hata tukienda nawe kwa that dealership, you went there, you saw the car, you like the vehicle, you're like, "Bigi, kama uchukue hii gari." Hakuna mahali nilikwambia, "Hey Kemi, nifanyie favor ama unichukulie gari." No. The reason why she co-signed for that vehicle is because I didn't have good credit. I've been saying here. Mimi nimepata work permit juzi guys. Nitatoa good credit wapi kama sina work permit? Sifanyi kazi, sikuwa na social security. Social security yangu is a virgin. Hakuna na pesa moja ya social security nimeshapatiwa saa hizi. Na leo mimi nataka kufunguka. Baadaye nataka kuwachana na uzuri, mnajua place naishi. In fact hata mkitaka mkuja hapa na karao saa hizi tuongee, tuende mpaka kotini na hii story. Mimi nitawasema na hizi mavitu zenu zenye mnafanya hapa za these illegal stuffs. Bianca, you better, Bianca fucking call me. I swear to God. Bianca Nicole. Kita mimi nitachoma hapa. Mimi nilikuwa na dinya Pesh, sikuwa na dinya Kemi. Ni issue gani? If Kemi had beef with Pesh, Pesh was my girlfriend, Kemi was my friend. What does that have to do with me? Mtu aniambie. Katikati ya rafiki yako na mtu natomba, utachagua nani? Mimi nimepewa kuma, kuma ina slide, ina slap kama ubambla na ugali na ubambla. Kuma inakaa kama zile mrenda na nini na kuku. Wewe sisa ya kunipigia. Guys, we've seen places where somebody will choose their wife over their family. We've seen somewhere where people are choosing their women over their whole family. Pesh was my woman. For example, Kemi was my sister. Who would I choose? The woman I'm living with, the woman I'm fucking, or the woman that is giving me kinembe? Yes. When itakulima block ya Mukundu, call me one more time. I will block your ass like I've never blocked anybody's ass. Try me one more time. Make that one phone call again. Motherfucking. Wadau, jana nilikuwa nimeenda shughuli zangu za dharura, nikarudi hapa round what time? Mimi nataka kuchoma leo, kwani ni kesho? Ngoja nipige watch. Mimi kazi yangu ni kuchoma saa hizi, kuambia watu kweli wenye wataki kusikia. Mimi mpaka napiga furniture yenye kununua ina cancel viti zangu na nikasema sitaki hizo zita. I told Mama Eric, I don't want them. Why do you think I cancel those furniture? Sikutaka vitu zinakuja na price tag. I'm a fucking G, I can do it for myself. Motherfucking. First of all, tap screen. I want to apologize to Pesh Musau before niendelee kuchoma. Nataka kuchoma leo. Leo nataka kuanika watu kuna pegs. Mtajua mimi ni wazimu. Mimi naongea nyinyi wazimu kila siku. Bianca, you have time to call me. Namwambia Kemi alete watch yangu. Aluoch is landing here anytime soon. We'll change the ownership of the vehicle. Aende kivyake, niende kivyangu. But meanwhile, I will say what I have to say. Si protect mtu. Hii mwaka mimi si protect mtu. These are not covering anybody. Na leo si nudes naanika. Leo nasema facts that will hurt a lot of people with the truth. Like what the fuck? Aluoch ako wapi? FaceTime. Where is FaceTime? FaceTime, where are you? Mama Eric, is that my audio? That's all. Na mnitumie lines guys. Nimenyang'anywa microwave ya $98 na mattress. Hebu mchange. I need like $1,000. Can buy those two things. And I gotta call my sister pia with this time. Hii ng'ombe ya Mseveni pia ishike simu. Boscan, babe, Sugar Mami amechukua mattress yake kama nimeenda usherati. Nataka nionyeshe kitanda. Mimi nilikuwa kwa pilika pilika zangu za kwenda usherati. Boscan wa chai, nilikuwa kwa pilika pilika zangu za usherati. Kurudi napata nimeingia kwangu nikashtuka. Napata zile viti za plastic nilikuwa nakalia hapa, zile za $15 Walmart, zimebebwa. You guys can be that petty. Unachukua mpaka viti za $15. I swear to God. Those plastic seats were $15. Mnasema mimi napenda drama. Mimi sipendi. Mimi naambia ukweli. Mimi I speak with facts.
Oscar, let me show you. I just moved here, guys. Hii ndio month yangu ya pili kwa hii nyumba. Nikihama huku, hii ndio kitanda nilinunua, cheap bed Walmart. This bed was like $300. Sasa unajua bed huwezi chukua juu bed si yako. Bed ni yangu. Kitanda ndio hii. Hii ndio kitanda nilifanya shughuli za dharura. Na kuja napata mattress ilikuwa ndogo. Mattress nilipewa ile mattress ya ilikuwa full size. Full size ni next to queen. Queen is the next one. Boscan, nimetoka usherati. Unajua washerati wanachoka. Nimetoka usherati na kuja hapo na vum vum yangu. Vum. Nimepark wapi? Nimepark pale nje kwa mlango. Nasema kwani kuna mwizi amekuja hapa? Boskani. Nafika hapa napata mattress imebebwa. I'm like, what the fucking shit? Viti zimeenda. I'm like, what the fucking shit? Napata nimewachiwa hii barua. Sasa by the way, that is hapo ndio nilijua. Hii ndio hizo lease agreement. Hii ndio whatever the papers you sign when you move to the house. The reason why nilijua ni yeye, hizi papers ni yeye alikuwa nazo. This was my lease. This is the lease I signed. Jina yangu iko hapo na address na jina ya landlord. Sitaki kuonyesha jina ya landlord. Sasa mimi nimetoka pilipika zangu za nini? Za shughuli zangu. Boscan, nimetoka shughuli zangu. And by the way, to make it clear, you all know, mimi I'm no the beggar. I would have come here on TikTok if I needed financial support. Ningechangiwa na watu kama ningekuwa nataka hiyo pesa. Hawa watu wote mnaonaga na roll now, the so called bazu bazu, kama ule pilot mwingine mwenye anashinda akiongea kila mahali. Pilot pia nitakufikia. Pilot, wewe ndio next. Sisi nataka kukucharaza na mimi nitakucharaza vile ulienda hospitali kutafuta manini zangu. You guys can join force. Nataka kuwachara. Ima msiponichapa na lawsuit hii mwaka, I swear to God. Ndajiua mimi mwenyewe. If you guys don't beat me with a lawsuit, guys, nataka kucharaza watu hii mwaka with nothing but facts. Mtanitia polisi na mkuje na nini? Mkuje nimenipiga na lawsuit. And I will speak with facts. The same people many discuss, may discuss. You guys have talked about my health, mmenitukana na ukimwi yangu yenye haihusu, has nothing to do with you people. You guys have discussed me in the darkness. I will not speak with words. Nitakuja na recordings zenye mlikuwa mnaniongelelea. Na niwaambie before mkuje kunisue, mkumbuke pia mimi niko na recordings zenyu. Unasikiza? So hii mwaka itakuwa ni mchara za nini yaishi. Anywho, Boscan. Sijalala guys. Nimelala kwa air mattress. Hii air mattress tumenunua juzi because wacheni sana niwaambie, this is what happened. Mama Eric alileta mtoto huku Seattle. Alipoleta Eric, we were supposed to go to Airbnb, but Bianca alipata hii nyumba through inaitwaje, Facebook what? Una zile ma Facebook market, Facebook ads. She got the house. This is not apartment, it's a townhouse. Townhouse ni zile manyumba, you know, those nice small places where it's like a small community place, hakuna watu wengi. Alipata nyumba wapi? Bianca ndiye alipata hii nyumba kwa townhouse, Facebook. Hiyo siku mimi nilikuwa nimeenda kuchukua vitu zangu kwao cause nilikuwa nimeacha vitu huko. Guys, nilitoka live-in. Those who know, live-in is where you work and stay in the US. I was working in live-in. Live-in is those places where you live and work at that same place. When I was leaving that place, nilitoka bila, sikuwa nimepata hao. I needed a, like, sikutaka kurent apartment, like sikutaka a lot of responsibility. You know, guys, listen. Hii ni ya mahustler. Nilikuwa natoka live-in, niende ni rent with somebody. Like I wanted somebody to either rent me a room, you know, you all be doing it, you know how you do it. You know, just a room to rent and that's it. No commitment, no signing lease, no anything. Before ni rent hiyo room, nikafanya nini? Hiyo time Pesh alikuwa anakuja US. Nasikiza, me and Pesh tulianza kuongea nikiishi live-in. By the way, Pesh, baby, Pesh unblock me. Pesh, you're the love of my life. Pesh, your love have cost me mattress and microwave.
Yo.
Hey. Pesh, mapenzi yako imenicost microwave.
Nimenyang'anywa mattress. Pesh analala chini kama Olwenda. What love can do to you, money cannot do to you. Sasa msikize, mimi niko na chai. Mimi niko na chai. Boss kama anasema wewe ndio team master. Boss kama mimi saa zingine mimi jiheshimu. Like I don't just like talking anyhow. Unanisikiza? I just don't like talking, man. Sometimes I'll be listening and looking and I'm like, it's not even worth talking about. But this one haijaniuma. Nitasema because, guys, hapa US people think if somebody do something for you, they think they're doing you favors. Kemi alinipea mattress willingly. I never wanted anything from anybody. And I'm saying this proudly. They know. They know me. I'm a very prideful, proud man. I don't like begging. Mi ukiona nimechukua kitu kwa mtu ama nimeomba, hata wenye wanajua, hata mabeshte zangu. Mtu kama Steve Nice angekuwa hapa amenianika vile nimemwomba pesa. Imagine borrowing money from Boscan, imagine kuborrow pesa kwa mtu kama Steve Nice. Steve angekuwa amenianika hapa kila mahali. Ati hata Big Daddy ananiombaga pesa. Wangekuwa wamenianika everywhere. Imagine borrowing money from them. You feel me, baby? Leo naongea. Niko na time hapa, niko na the whole day nimechukua off. Sina kazi. Kazi yenye wanasema ya matakataka, kazi yenye wananiambia sijui kazi za mafietu. Kazi za mafietu zenye wananiambia sijui za matakataka. Moja, hold on guys, 1 minute. Amsheni watu wakuje, mtap screen na mshare live. Si tunamwagia chai kila mahali, left, right and center ni chai. Chai ni ati. Vini, Vini nakuja kwako leo. Vini, nimenyang'anywa mattress na nini by the way. Vini, hata ningechukua ile mattress nilienda kuona ile siku. By the way niambie, Vini, do you know that lady? Hata ningechukua hiyo mattress. Vini, mattress yangu imechukuliwa. Nakuja hapa napata nyumba haina mattress. Vini Lukaka. Na by the way juzi nimeenda kwa, juzi kuna beshte yetu alikuwa hapa wa jeshi. Huyu beshte yetu akaniambia kuna beshte yake mwingine alikuwa anahama, anataki kuhama na vitu zake. Nikaenda nikaona hiyo mattress. Hiyo mattress ilikuwa ni Vini aikujie. Vini akaniambia, "Bigi." Vini hakutaka used stuff. Vini wanted to buy new things because Vini has just moved into a new house. Vini, hata ningechukua hiyo mattress mazee. Na ilikuwa, it was like, it wasn't, I swear it was a nice mattress. But mimi na kiburi yangu na ujaluo yangu nikasema, "Ah no, I want to buy a new mattress for my bed." Because hiyo mattress, by the way, mattress ya Kemi ilikuwa full size. Mimi niko na queen bed. Wenye wako US, I needed a queen mattress, not a full size. A full size on a queen bed does not fit. Huko ukidinyana kitanda inalia fiki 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 fiki. Huwezi dinyana in peace. Ukilala hivi ukigeuka fiki fiki fiki. Ni kama uko kwa meli. Uko juu ya maji unaweza zama ndani. Ukijaribu kugeuza mtu dogi hivi, kitanda inapiga kuna kwi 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 kwi. Kitanda inalia kama bata. Kitanda inawika kama Rachel Otuoma akipigana na Diana Ross. Nasikia, "Hey, wewe Diana, Diana." Eh? Kitanda ni kama ile sauti ya Rachel akiargue na Diana Ross. Hakuna amani. Hold on guys. Pombe leo, hebu kwanza nani? Hebu kwanza, hold on, hold on. Ngoja niongee na mtu wangu wa pombe. Ngoja niongee na mtu wangu wa pombe. I need alcohol. Alcohol. Me, I want to chop money. I want some poropoto. Ashawo, ausha, ausha, ashawo. Waka waka baby, oh yeah, shuru shuru mami. Ni baby sawale, sawa sawa sawale. Ausha, asha. Oh, damn. Guys. Mkidhani na story zangu ni, angalia, angalia vile mattress ni cheap online. Hizo ni online, hizo ni mattress za online. Look at that. Yaani mattress ukidinya dem, dem anasikia msolombo. Wacha nitumie zile words za Malcolm. Dem anasikia msolombo kwa mwili. Anyway, back to the story. So guys, this is what happened.
Mbona mtap screen? Naongea hapa napatia stories za jaba na 14 likes. Hebu kwanza mshuke, kila mtu atoke kwa live. Kila mtu anataka afungue live yake. Motherfucking nyinyi. Nataka kuwafungukia hapa na mwezi hata nitapia screen mko hapa mna type. Hebu mtype. Niko hapa sijui na 18K likes. 18K likes mimi mwenyewe ni nani? Pin number, sina namba. Mimi sina namba ya M-Pesa. Mimi sitaki pesa ya mtu saa hizi. I don't need anything from anybody. But leo TikTokers, nimechangia watu hapa. Nimesaidia watu hapa. Nimetoka shughuli zangu nikapata mattress imechukuliwa. Leo mnanichangia na I need $1500 only. I need $1500. Nataka pesa ya mattress na pesa ya microwave. Sugar mama amechukua microwave na mattress. Pesa kwa wapi? Pesa. Where is Pesh? First of all guys, on a serious note, like seriously, mimi nataka kuongea. Mtanichangia mtake msitake. Mko na Cash App? I need $1500 right now. That is how broke I am. I think mattress ni, how much is a good queen mattress? Oh, Aluoch ashiki simu. Aluoch ni kama amejitoa kwa hii noma manze. Aluoch amesha ushike simu. Ushike simu. Ai, sisi kwanza yaki sisi jana mazee ndio tulikuwa tunaongea story ya New Jersey. Nafika home sisi mattress imeenda. Sisi nafika home na para mazee. Mattress sponsor amechukua mattress yake. Ati kuna sema kwani sponsor alikuwa anataka msolombo na kusema guys. Sisi I swear sisi mattress imechukuliwa mazee. I swear to God sisi I gotta call you man. I'll call you in a few. Sasa sisi, you saw what I was talking to you about. Si nilikwambia sina anything to travel with apart from my clothes. I was just like, you know, I'm gonna pack my shit. Fuck all those shit. Niache kila kitu huko. Muli. Muli mpenda chai. Mattress imeenda. Nimeamka nimepata sponsor alikuja mattress yake na microwave. Level 40. Level nili exchange coins wewe na wewe. Ah, si utulize kinembe. Sasa utakuja hapa kuni blackmail na level. Si hapa TikTok watu wana exchange coins. Level sikuwa na withdraw, nilikuwa na exchange na exchange na exchange na exchange. Hapo ndo nilijipata level 40. How about that? You cannot. Nimelala kwa mattress mazee, niamka nimechoka. Fuck. Nimelala mpaka na jeans leo na wallet. Leo nimelala kama nimechoka. Nikafikiria naweza amka nipate nyumba pia imechukuliwa. Nikarudi nikasema kumbe nilisahau nilikuwa nishalipa rent huku, siwezi ng'atuliwa mpaka mwezi ishi. Nikakumbuka. Guys, nikakumbuka nishalipa rent huku. I can't wait Boscan afungue live mazee. Analyze story yangu ya jaba. Boscan. Weka namba. Muli, niweka namba ya nini? Bloody fucking hii. Muli, mimi niko na maudogo. Hebu kwanza ngoja nipigie udogo mmoja hapo. Udogo ako wapi? Hold on. Udogo, let me call my udogus. Where is Udogo? Udogo mmoja atakata simu. Udogo, shika simu. Weka namba, weka namba, namba ya nini? Nataka kupiga story by the way. Nipatieni tu time ni settle down. Me I don't know how to talk. Me siongeagi na mbio. Me anaongea nikitaka. Wewe shika simu, usijifanye uone call yangu. Najua hapa na Odogo, hebu shika simu. Ooh. Eh, maodogo amenitoka. Eh? Odogo umesema nataka pesa mate ukakula kona pia wewe. You've eaten the corner. Odogo ameikula kona. Oi. Ni kubaya, but I'm still seeing my sis down there, so it's all good. Sasa nipigie mama Eric. Mama Eric ako wapi? Alafu nipigie baadaye niambie sijui wewe ni wewe napenda kufinya umeingizwa kwa mfuko ya internet. Kwa ukitoka live, udogo hataki stories za live. Ndio kama sasa nilikuwa nikitoka live. Oh. Hold on. What the fuck? No, I don't need a FaceTime. I need to call direct. How do you do it? That is a FaceTime. Fuck, nampigia na namba nyingine nyana. How do you call? Guys, ukitaka kupiga mtu direct unamtafuta wapi? Kwa contract. Nampigia na FaceTime. Unajua tunajua FaceTime is only when your data is on. Mbona ni FaceTime? What the hell? I have blocked your ass too, motherfucker. Unajua mali block list iko. Ala, mimi nimekulima block ya mkundu. Mbwa hii. Mbona nipigie, ngoja nipigie mwana. Anyway, guys, I have a few things to say, and I'll try to drag myself. So if you're in a hurry, please go get a life. Hii si live yako ya kuja uniharakishe hapa. First of all, I officially want to apologize to Pesh Musau. Mwenye unajua Pesh, guys. Relationship yangu na Pesh was under pressure because I was friends with people that were not friends with me, and it cost me my friendship, and I want to officially apologize to Pesh. Sai, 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 sai. So Pesh, if you're here watching or listening, ama kuna sudo, Pesh Musau, I'm sorry. You know very well, ulini record and I came here with a picture that nilitoa kwa Google nikadanganyana. Guys, ile picha nilitoa kwa Google, that was not Pesh's picture. And that's why nililenga your story, and my relationship with Pesh was under siege. Ilikuwa under what? Under siege. Under siege is like a siege. For those who don't know English very well, kama Rafmuli, a siege is a situation where there is a lot of compromisation in situation at that time. And a siege is like, sitaki kutumia word, ndablokiwa na TikTok. Sitaki account iende leo, mzee. Leo nataka kukaa, leo na behave. Nilikuwa under siege, nilikuwa under pressure. Let me just say the truth. My friendship with Kemi, it kind of compromised a lot of things. Because wakina Kemi ni wale watu wa wakikosana na huyu wanataka pia kukosana na. Guys, I'm too old for that. I'm in my late 30s. Siwezi kuwa in a position where I want to be handled like a child. Mimi sitapewa, utanipa not to talk to because you're giving me that bread. Let me specify that. That is the way you guys will understand it. So when mimi nikijua Kemi, by the way, nilikuwa nishajua Pesh from Facebook, from TikTok, from Facebook, from TikTok. I already knew Pesh was messy as I was. Nasikiza. Kemi nimemjua when I moved to Seattle. Kemi nimemjua less than a year ago, probably less than half a year ago, or sometimes in between that line. So when I knew Kemi, me and Pesh were already having a back and forth on TikTok. Unasikiza? I don't know which part that Kemi did not understand that yeye na mimi kukuwa friends did not have anything to do with mimi na Pesh kukuwa lovers. Guys, I swear to God, me and Pesh, we don't, hatuna any bad blood. There was no any disagreements. Tulikuwa tuna disagree, you know, as any normal people would do, have fights, disagree to agree on opinions. But my feelings for Pesh were purely intended. There was nothing that I lied about. Unfortunately, Kemi na huyo mwenye anajifichaga anajiita Bianca. Bianca ataenda kuanika na Pegs leo, by the way. You guys have tried me. Nitaandika, mimi nitaandika na kila kitu. Na from this point, if I'm calling and you're not picking my call, juu niko live saa hizi, Don't usikuje kufuck up na mimi tena. Mniache na hiyo fuck up life yangu. And by the way, I'm moving to a different state. That is why I did not buy so many things. That is why I did not do a lot of things. Nahama Seattle. Dama, thank you so much for hosting me. You know what I came here for, nilizipata. I'm moving to a different state. Nitawaambia, mjue mimi ni social media person and I'm going to keep it in social media, and social media is part of my life. I'm not going to break my lease. I'll talk to my landlord nicely. Nijue vile nitakuwa namlipia hiyo pesa. I'm moving somewhere else. Sitaka hapa. Unasikia? So, as I was saying guys, Pesh alikuwa na issue zake na Kemi. That did not have anything to do with me. Pesh na Kemi were enemies. Kemi, I don't know why the reason why utakuja ni you are compromising penye napewa honey pot. Guys, any man that is here who does not want a honey pot? Imagine something that you put yourself into magically and it comes wet, smooth and nice. Unaishika tu kidogo hivi and this thing magically brings something. Who does not want a honey pot? Wanaume wako hapa, nani hataki honey pot? Pesh Musau Awanda, I'm sorry. I let microwave and mattress and cosigning ya gari ikakuja katikati yetu. I'm sorry that all this happened. I'm sorry I did not defend you publicly as you wanted. Pesh Musau, I'm really sorry. Like Pesh is, guys, me relationship yangu na Pesh was genuine. I just want to apologize because I feel like sikusimama na vile I should have. You know, I was a little bit selfish. I considered myself before you, and please, mi nitaambia kitu moja and I will forever remain to. Huyu Damaris Obiero amenicharaza, but guys, kenye Dama amenifanyia is bigger than any of the offers that I've received kwa hii app. Nasikiza. Na that is one thing I will forever remain to grateful. So Kemi alinifanyia vitu with her own expectations. Guys, the things you do for a person with expectations, those are the things utakuja retaliate. Nyinyi mnanijua hii mtandao guys, niko na voice, I can speak, I can express myself, I can address the nation without fear or favor. I'm fearless because I know one thing. At the end of the day, guys, I'm not in this world to thrive and live forever. One thing that have humbled me throughout the years, especially being a caregiver, I've seen rich people that are in places where they cannot even help themselves with the money they have. I've seen pilots that only has nothing but their names, wako kwa hizi madimension homes. I've seen people that were able, that could buy somebody to do everything for them, that are in places where now they've humbled themselves, they're being taken care of with watu wenye could not even walk in their rooms or even sit in the dining table when they were dining. Such kind of things zimeni humble, and I swear to God, vitu kama hizo zimefanya I don't give life that meaningful thing that I used to. I don't fear life like I used to. I don't fear living this world like I used to. I don't fear losing anything like I used to. I've lived and seen things that have humbled me as a person. I've become the humblest person. So even mnaona navaa common brands. I stop wearing Nikes, Jordans. This is I can put on everything because you realize at the end of the day, at the end of the journey, it's not how you live this world. It's the legacy that you leave this world with that matters. Wengi wenyu mnakufa hapa, mnaweka pesa kwa account zenye hamjui. Mnaacha pesa kwa account zenye watu hawajui.
Ya mtu.
I'm addressing the nation. It's not a good time.
Ah, kwani mimi ndo nilikuchukua na kichwa kubwa ndo kama daktari alikung'oa kichwa, unabakingi una akili. Sasa pia unataka kwenda surgery ya kichwa, acha ni drop motherfucker.
Nyakwar, nimerudi kwa nyumba yangu nimepata sina microwave. Tafadhali Nyakwar, usiongeze hasira zangu maliziko. Nimefika kwa nyumba yangu nimepata microwave imechukuliwa, mattress imechukuliwa. Nimelala kwa ya mattress saizi mgongo inaniuma kama shosho. Na si ati zidi ku Guys, I'm going through a lot. TikTokers, you all be my friends. It's not easy. Nimeamka na mwana mkongo. Nauliza shetani, mimi ndo nilikufanyia nini shetani? Kama umechoka na mimi basi nichukue twende, twende, let's go to hell with you. But then I remember I still have a life to live. I still have to fight. Mimi ni wazimu. Mimi nakufa kama nimembao. Mimi nakufa kama mboro yangu imesimama. I'm not giving up shit for people to have their crown and satisfaction that wameni humiliate. I'm not those type of people. Mimi nakufa kama mboro imesimama. You feel me, baby? Nakufa kama niko mochari huko, mtu anakuja kuniweka kwa fridge, anajaribu kupiga mboro pasi, mboro hailali. The soldier will die standing. And I say this again. Let this be a lesson to most of you people. Don't be disrespected for a bread that will not last you for days. Stand for yourself, speak for yourself, and know that no man or woman that will put you down. In this life, we are all here temporarily and unconditionally. Life can change you. As simple as such. Usiwekwe kwa chini na mtu. Mi ni wazimu. Mi nilichizi 59 years ago. Yo, take my car keys, go get me alcohol. Because you are the next thing. We pia you are threatening my new relationship. I have a new relationship yenye sijui inakuja hapa wewe. Anyway, I was apologizing for Pesh. Pesh, sincerely, Pesh, I'm sorry. Ile matako nilianika guys, nilitoa kwa Google. Unajua Google, you can ask Google. Saizi kuna hii inaitwa ChatGPT. You can get anything there. You can say, ChatGPT nipe matako. You can nipe matako. Pesh, I'm sorry. Pesh, by the Pesh meant well for me. I swear to God, Pesh meant well for me. Pesh, I'm just pissed off and I'll say this by the way. As much as nakuomba msamaha, pia wewe Pesh, kitu ilinikasirisha ni wewe kunirecord. I wish singesikiza. Na shetani ni Steve Nice. Steve Nice alikuja hapa akasema umerekodiwa. Wewe nini? Sasa anajifanya hapa amenikata off ana. Wewe na wewe ni mzee mkubwa, mtu mzee wa 49 years una chase clout hapa TikTok kama mtoto wa class 1. Si wewe bibi mara moja ukae chini utulie. Ndoa yenyewe imekushinda, unataka hapa kukuja na stories za jaba TikTok kila saa. Motherfucking. Wewe pia na wewe nakungoja by the way, nimekuweka hivi. I'm waiting for you. Nitakucharaza na nikutafutie lawsuit moja safi ukinitukana ukisema niko na ukimwi. Utaniambia ni lini ulinitomba nikakupatia ukimwi. Motherfucking wewe. You're one of the useless men nimejua huku nje. Mnabebewa akili kama watoto wadogo wa class. I need alcohol. We, somebody need, I swear to God. Nataka kupatia chai leo. Mtu aninunulie pombe nyingine. Sitaki kutoka hapa. I don't want to drive. Nani anaweza nidodash nipatie address yangu? Who can DoorDash for me? Huyu ako level 40. Yeah, level 40 hujui niko level, huoni niko level 40 na coins za ku exchange, motherfucking wewe. Kama unapanda hapa juu, I hope unataka kununua pombe. Unakuja na zako za jaba nikucharaze hata wewe. What do you want? Shukisha mkono wako chini. Napenda attention kushinda miaka zako. Shukisha mkono wako chini, motherfucking wewe. Pesh, I'm sorry. I didn't mean all that I said and did. Unataka how much? Au unauliza, huyu anauliza, nataka pesa ya pombe kwanza. Mattress na kitanda mtanunua. Mimi leo nashinda hapa online kuwapatia chai the whole day. But for the first time nataka mnichangie maadui wasikie vibaya. Mnakumbuka ile time nilitoka surgery? Mnakumbuka time nilipasuliwa kichwa? Mkasema mnanichangia, mkanicharaza hata before mnichangie. Leo nimekuja hapa clearly. Nataka pesa ya mattress na microwave. Sugar Mami amechukua microwave yake. Sugar Mami took a microwave. I need $1500. Sasa niwapatie Cash App. Mtu andike Cash App hapo nione kama mnatuma. Mnataka Zelle ama Cash App? Pin number. Sina namba. Nataka Cash App. Guys, I swear to God, Sugar Mami took a microwave. This is not even a joke. Mimi hata mnichangie mkuje mnicharaze kesho. Si bora mnipatie pesa. I need pesa ya microwave. Sisi microwave ndahama nayo. Microwave goodwill ni $15.
Alinunua ya $98 Walmart. Basi za Goodwill zimechoka, za Goodwill zime. Ah, nani anashinda kipandisha Onesmus? Onesmus, ujiheshimu uende kibarua ni nini bana wewe? Wewe mkimbizi mwenzangu.
Sasa nifanye kazi, nimetoka kupigia Pesh by the way, nimemwambia kuja live. I swear to God who made me. Akasema anakuwatch huko wallahi billahi. Nimemwambia you know I support you with Pesh, right?
But wewe unachomaga mzee, unaruka kama koko.
No, Sichomagi, unajua nakuwaga side yako. Nimetoka kupigia Pesh saa hizi, nimemwambia kuja live hapa, unaomba msamaha na unajua tunataka Biggie kama shemeji yetu. Saa hizi amepokonywa mattress, amenunua nini ya $15, inaitwaje? Microwave ya $15, mattress yenyewe ya Goodwill store.
Na microwave ilikuwa $98. Alisema ilikuwa $98.
Mattress yenyewe ilikuwa ya Goodwill store ya nini ya 25 bucks.
No, mattress ilikuwa alikuwa na client, haikuwa mpya.
Ilikuwa ya client, ilikuwa mpya.
Siku inatoka kwa
Hiyo story yote najua. Alafu Biggie, mimi nakusupport. Nilikuwa na kuna mtu anaweza kuletea pombe by the way. Ni nini? Ni mkashapu akuletea pombe.
No, tuma dollars na kutumia address yangu. Pesa kuna address yangu, chukua address yangu.
No, Okay.
Pesa kuna ID yangu, akutumie details.
Nini, wacha.
Mimi leo nataka kulewa.
Ndio nataka ulewe kabisa.
Huyu unaharibu time yangu hapa, mimi nataka kulewa bana. Mimi sasa nataka pombe, sitaki stories za jaba.
Yaani nataka
Shukisha mkundu uko chini, kata screen na share live. Leo nataka kulewa. Leo guys, leo na I swear to God leo nachoma and I will not be regretful for anything. Mimi am those people that I speak with facts and I don't rant. Sikuji kurant na sikuji kuharibia mtu jina. Nitasema nothing but the truth.
Hey Biggie,
Yes.
it's your old friend here. Fanya hivi, unajua I care about you. Like
MP.
fanya hivi Biggie.
MP mtumika kitu kwanza. Nataka kulewa.
Nilisota wewe, si unajua wewe. Sasa fanya hivi, enda Facebook Market upate mattress ya like $25 alafu yeah, lakini the problem is no, Facebook Market, the problem is utanini unaweza peleka
Hey! $25 hata ya mattress niko na hapa si $25 MP sure. Hiyo imelaliwa imekojo. Hiyo dema amesquit kwa hiyo mattress inanuka makojo.
Lakini uchunge kunguni ya Facebook Market.
No. Nimetumiwa nini? Sisi, my sisi is sending me some money. I'm going to buy. At least nichukua hata ni ya $200 manze. Ya Facebook Market ina kunguni manze. Hii imekojolewa.
Ndio, kwani si I mean, ukitaka kitu si utaosha kunguni. Beggars are not choosers.
No. Mimi I'm a beggar with class.
Lakini Biggie, mbona alibeba mattress?
MP si jokes by the MP nimefika kwangu, MP nimefika kwangu karibu nishikwe na wazimu. Then nikakumbuka.
Nimeamka nikaona kwa nini kwa bloggers nikaona Biggie alitawo. Kwani alafu lakini
I think Tulio Makemi ni jana nilisema kwa live mimi na Pesha still by the Pesh is a vibe. Pesh is still my person. Wewe nakutumia pesa, tulia. Bado niko hapa, niko kwa meeting, naongea hapa na naongea na OCPD. Naongea na OCPD nakupigia. Niko kwa meeting naongea hapa na mbunge. I'm calling you back. Niko hapa na MP, tunaongea, I'll call you back. Yeah.
Sasa Biggie, hata wewe yani ukinini mtu ukarada unakuwa mwerevu, upatianangi funguo zako za nyumba, unaona?
No. Listen, what nikwambia, MP, you know me. Mimi I'm a very generous person. Na mimi I'm not selfish and I'm not self-centered. I swear to God. Mimi if I trust you, naweza kupatia mpaka alipiga mpaka nini yangu picha by the way.
True.
Ako na work permit yangu. She has the details of hii document moja yenye mtembea na hiyo work permit. Because one thing I don't do, MP, nikijua wewe ni best yangu, wewe unajua me and you vibed regardless of tume disagree on. By the way, kama kuna mtu you've come through for me na Dama is my witness on that. That's why sikufinyagi by the way.
No worry.
Mimi kukasirikia tu na nyamaza and the reason why mimi kwenyaga Steve best yako, Steve is a very two-faced man.
I know.
One minute ako na wewe, the other minute amekuruka. Juzi amekuja hapa anasema umenikata off. Na amelala hapa, nimemwendesha, nimemtoa lesi kwa amelewa, amekanyagana na
Anajuaje nani amekukat off? Anajuaje na hatujaongea na yeye?
He said it on live. I'm like, bitch, if you cut me off, just do it. Don't fucking come here to say, if you're saying it, you need attention.
Yeah.
Unaweza ni block. You know there are people that will critic. Kuna mtu akikublock hata uta notice because you don't even know umeblockiwa.
Correct.
I don't even talk to you. Like, I mean, how the fuck would I even know you blocked me? Because I don't talk to you. We only meet when it's necessary. You're coming here to seek attention kusema, "Oh, nimeblock so and so." What the fuck cares kama umeniblock? Kwani wewe unanilipiaga rent? Motherfucking Maybe you've been there for me. Na hiyo ndo maana mimi sijai nikakuchana. By the way, you know me, by the way, guys, to be honest, me and this girl, we go way back. Udem has been there for me when through thick and thin. Regardless, maybe amesema kitu nini, wenye we all gossip at the end of the day. Vile niligossip na Pesh kuhusu hii rent yenye saizi inanicharaza, inakuja kuchukua mattress. Kemi, sina vendettas na wewe, but I want us to do things the legal way. Aloch is coming, we will change the ownership of the car. Kama watakubali ikue kwa jina yangu, but I want my Apple Watch back. Apple Watch is $950. Itaninunulia mattress with a nice expensive microwave.
Na Biggie, ulipeana Apple Watch aje na inakuanga connected kwa your iCloud?
I disconnected with my phone because ilikuwa it was paid off. Mary Pretty, Apple Watch yangu nilinunua cash. Si kwa iko ya lipa mdogo mdogo. I walked to Apple Store nikalipia. I swear to God, I paid it cash. 900 and some change. Plus taxes is around 9697 tuko. So if now tunachukua if you're being petty, you're taking things that I give you, I want my Apple Watch back. Niende niuze, ninunue kitanda, mattress na ninunue microwave ingine. It's as simple as such. Kemi, I don't mimi hata sitaki kuwa madui na wewe. Bianca, I will exclude you kwa hizi vita because you know mimi I go raw, and if I go raw there is no regrets. I swear to my motherfucking God. I have nothing to lose. Mshaongea kuhusu ukimwi, sijui nini nyingine mtasema. Ukimwi niko nayo, naweza madawa. Sasa nimekuambia hapa mara ngapi?
Ai, lakini ukimwi haiui watu siku hizi.
Ukimwi yangu ni Ukimwi yangu ni ya US. Ukimwi ya US huwezi
Ukimwi ya US wana nini na adabu.
Hata Mary Pretty leo nilikuwa na appointment. Nilifaa kwenda kufanyiwa ile EEG. Nilifaa niende niweke mawaya kwa kichwa and I missed that appointment because nataka kucharazana hapa leo. That's why I'm here.
Kwanza Biggie, ukimwi ya US hata itakangi kelele.
Waambie ukimwi US ni soft spot. Ukimwi US ni kama rich kid.
Ukimwi ya US ni rich ya baridi.
Kila saa mimi niko na Guys, niko na dental appointments, niko na primary doctor, niko na neurologist, niko na psychiatrist. Mimi mpaka na saizi nikisema kichwa imeruka, daktari atakuja hapa anichukue, nipelekwe nikaangaliwe. What are you guys talking about? My health is taken care of. Like seriously. Most of these people, they can tell you, hata watu wanapiga piga mdomo pa TikTok, wengi wao hata hawana health insurance. Mimi niko nayo, nimepewa because of hiyo ukimwi mnashinda mkinicharaza nayo. Waulize, they can't even afford. Wengi wao, most of people here boycott to pay in health insurance because kikiwaramba ni nini, wanaenda ER. Let me show you guys. Kwa nadhani ni kesho. Ai, mimi nichokonoe ni nyamaza.
Hapo ni ukweli, you have very good health.
Guys, I have very good health insurance. Most of people cannot afford this. Hata wenye wanafanya kazi hapa US, they cannot afford a good health insurance. Mimi niko na insurance. Nikisema saizi mkundu inaniuma, naenda ER.
Hata ile siku ulisemanga ulikuwa una bleed mkundu, si ulienda haraka haraka ukatengenezwa? Lakini mbona ulikuwa una bleed mkundu?
Naenda mkundu ikatengenezwa. Nikisema saizi naumwa na meno napelekwa kwa dentist. Saizi nikianguka hapa napelekwa place na they take care of me very fast like this.
Yeah, ukimwi ya US inapandanga nini first class.
Mimi Mimi niko na first class medication and medical assistance than some of you that work hard in America. Niko na nani? You guys go Google who this is. Hii ni insurance card yangu, Molina Healthcare. Hao wenye wanasema kuna pesa kunishinda saa hizi, wengi hata hawana health insurance. Akichukulia hivi na 911 bila anapatiwa bili ya 5,000. Anapatiwa bili ya $5,000. Mimi yangu ina cover everything. Nikinyamba hivi nasema daktari, nilinyamba vibaya. Daktari ananipanua mkundu, anasema hii mkundu I think ni zile maragwe zenye ulikula na mayai jana ndio ilifanya ukanyamba hivyo. The fuck do I have to lose? Me, I will speak. Leo nataka kuongea. Naweza sema nilirukwa kichwa. Nitafutiwe daktari wa kichwa akuja niangalie. Daktari aseme si kichwa iliruka. Hizi ni zile pombe zako mingi ulikunywa. Na niambie daktari, daktari, unajua kuna huyu mtu anani stress. Mimi hata naweza sema Kemi, Kemi, you walked into my house without my permission. Umeiba mattress yangu. Mattress ulinipea. Being that you have my keys that not give you access to my place. But hata mimi niko na kwanza ngoja ni sijui nikuje huko kwenyu niibe nini, but hata huko kwenyu pia hamna vichi, hata hamna TV ya kuiba. Ile TV yenu sijui ni 50, 54 inches. Mimi nilikuwa na 100. Uliza Bianca.
Bianca was living with us. Tulikuwa na leather seats, recliners, unapiga hivi, unakaa hivi, unafinya mguu inaenda huko ikisikia vizuri.
Ati ulikuwa unamwona, ulikuwa unatoka damu
Kuja wewe mkuje kifungu yenu. Kemi, hiyo kifungu yenu na ownership ya gari, we will do it the legal way. Aloch is coming in a few days. We exchange everything. And Pesh, I'm really sorry. Ambia Pesh nani? Muli, ambia Pesh nimemapologize. Not because I'm weak. Because I felt there was need to do that apology. Pesh, I'm really sorry. This is not the way I wanted things to end up, but ulikosewa heshima kwangu sababu yangu. Hebu pandisha huyu best, huyu kiparangoto best ya Aseme what?
Bigi. Siambie watu kweli, umegundua Kemi alishajitoa kwa co-signing, ndio kwa maana una nini? That is, wait, wait, wait.
Ati?
Ambia watu kweli, unachemka si juu ya vitu na hiyo story ya vitu kubebwa. Kwa nini usiambie watu kweli? Kemi alishajitoa kwa co-signing ya gari ndio kwa maana unaumwa.
Ukweli gani? JB, please. I want you to come here with facts. Mimi sitaki kuargue na wewe na kubishana.
Inakuuma. Imagine, shame on you. Unakuja kuanika Kemi hapa knowing ati una
Kemi amekuja kwangu without telling me. Mbona alikuwa ananidai pesa kama nani? Ako na watch yangu. Mbona sinirudishie Apple Watch yangu, wewe ni best yake?
Inakuuma because it's the only car is the only thing you have in US after 10 years.
No. Ah, wewe mkundu bana, mimi sitaki story za jaba bana.
Na umekosa
Co-signing haezi withdraw without me being there. Wewe na wewe pia unaga akili. Akili yako ni kuuza kuma, kuuza kuma, kuuza kuma, kuuza kuma na kuanika kuma kila mahali. Use your common sense, JB. You don't even live in the US. You don't even know how the rules work here. This thing is law and legal wise. She cannot withdraw without me being there. She cannot withdraw without us signing a new form of agreement. You motherfucker. Wewe na unatombwa akili, unanyonga na watu, unanyonga hapa kila left, right and center mpaka hata uelewi vitu. Enda utafute kazi huko Germany. Wenzako wanafanya kazi huko TikTok 48 hours a day. Hata Muli shuka hapa. Kwa sisi damu isikumwagikie. Shukisha mkundu Muli. Kiparangoto. Go study the law. Law za USA kama za Germany. Germany is totally different. Unasema ati ame withdraw, ame withdraw nini? Ako na watch yangu. If kama alikuwa anakuja kuchukua mattress yangu, mbona kuacha watch yangu hapa? Hiyo watch is worth more than Kenya amechukua. My watch is more worth than her fucking mattress and her fucking microwave. Cosigning, she did not pay for shit. Nilieka $3,000 chini when I was getting that car and I've been paying for it and I'm still paying for it. Kama yeye ni mwanamke akuja chukua hiyo gari basi, si useme hivyo. That is what you should be pigering ati alijitoa kwa cosigning, alijitoa kwa cosigning. Cosigning unajitoaje bila mtu kuko hapo ndani? Wewe nawe ni motherfucking unatumia akili kama mkundu. No wonder hata unatombo hapa usiku na mchana na uko na bwana kwa nyumba. Shukisha mkundu yako kwa chini ukasema hizo vitu zako kwa live yako kama takataka. Ati nasikia vipi juu kwa hiyo alijitoa wapi? That guy is stuck. She can't take it. I can't give it back. It's either nikose kulipia watu alone waikujie. There's only two options. We can only take it back to the dealership. Nikishindwa kulipa, niache banki ichukue gari, iharibu credit yake na ifuck credit card yangu. That is the only way. Wewe na wewe una akili ndogo kama sabuni ya lodging. No wonder unadinywa kila mahali. That car, we are stuck with it until twende huko and she was told nikipata cosigner mwingine, kama sitakuwa nimemaliza nayo 6 months of payment, nitaenda nitafute cosigner mwingine, jina yake itolewe, ule cosigner mwingine afanye nini, aekwe kwa list. JB, tumia akili kama sabuni mzuri. Kama unanyongaga na vile wanasema, mimi nitawacharaza by the way, na she stay 5 minutes away from me. Kama anadanganya kuja hapa seme. If they acting, they are fearless. Let me call Bianca. Bianca, shika simu yangu. Ama pia nataka kukufungulia. Nitakucharaza, wewe ndio umeniingiza kwa hizi mashida zote. You better pick this fucking phone call right now. I'm about to rain on your ass like shit. Mimi nitakuaddress 15 hours. You are the one who's putting me this. Kemi is a fucking control freak. Kemi anataka control because amefanya. Guys, I've helped people. I've lived in the US for almost 10 years now. Nimehost watu wenye wametoka Kenya. Nimesaidia watu and I don't even talk about it. Mimi ndio wacheni sasa niwapatie ukweli leo. The friendship behind Bianca na Kemi, mimi ndio nilijua Bianca the first person. Bianca came to me in Florida. She lived in my house for almost 2 weeks. First alikaa kwa Mama Lydia. Sijui akakosana huko, I don't know what happened. Nilipomleta nikaongea na Mama Lydia. Nikamwambia Mama Lydia, kuna rafiki yangu anakuja, nataka umsaidie. Bianca, sema ukweli. Ni vile unajifanyanga upendi kamera na wewe ni mdaku kushinda wadaku wote. Nikamtafutia kazi Orlando. Nani? Dama, nilipeleka udem kwa agency.
Nikamtafutia her first job in Florida, ni mimi nilimtafutia kwa agency, cause mimi nilikuwa najua mashimo za kuhustle Florida. Florida you can get a job so long as umefika hivi, they will only ask you to get the tax ID number, which hata yako amekuba ako amechukuliwa. Mimi nilimpeleka huko because nilikuwa na upper hand. Nikafanya nini? Nikachukua Bianca nikampeleka kwa agency nilikuwa nafanyia kazi. The agency had known me for a long period of time because nilikuwa napelekea watu. Nikasema, "Hey Bianca, tafutiwa kazi." Akatafutiwa kazi. Kazi yake ya kwanza, her first paycheck in Florida, kama nadanganya kuja hapa seme, was $900, 900 plus some change. Sasa hizo nampeleka kazi, namuendea, simuitishi fuel, understand, you know, she's a hustler like me. And saa hizo nimempeleka naishi kwa baby mama yangu. Kidogo hivi Bianca kaenda kakwa beshe na huyu chali Aaron, hata enda kutaja maze. Mimi saizi nimefika place I'm nowhere to be boggled with anybody. I need more alcohol. Motherfucker. Guys, can somebody dash pombe for me? Nataka pombe. I want to blow my head up. What the fuck are you guys talking about? Hold on. Hebu tuende na nyinyi. Tuende na nyinyi kwa store. Tujaribu kushuka. Naambia ati sijui ati nimekasirika juu alikuwa JB na anakuwa na akili ndogo kama sabuni ya Logic. JB, you cannot remove yourself from co-signing by yourself. I have to be there. We all have to be there. She cannot go to the bank and say, "Hey, nimejitoa kwa hii co-signing." JB nayo wewe JB ulisomea wapi? Ulirudi shule in the afternoon ama ni kinembe umeshinda ukiuza online everywhere? No wonder pesa na kutukanaga juu hauna akili. Hata kutafuta kazi kidogo jama nimekushinda, una tap tap na uko majuu. So kwa kama mimi hizo coins zenye napewa narudisha huko. I give them back like I don't even give a shit about it. Guys, let's go get alcohol. You're coming back. Leo niko na watu. Niko na the whole day. Na shift imeshalipiwa. Na mnanichangia bado ya mattress. The mattress imechukuliwa na imeachiwa hapa na kitanda na fucking. Ati nini imechukuliwa? Ati alijitoa kwa co-signing. Co-signing gani alitoa mkundu hii motherfucking wewe. Na akili yako ndogo. Ati nimekasirika juu. Una kumbe hii kusema pesa ikisema mna guys kuna snow leo. It's snowing. Mimi ni wazimu. Mimi mwenyewe nimechizi. Ati amejitoa kwa co-signing na hata nimekasirika. Mimi nikasirika na Kemi, Kemi alikuwa na beef na demu wangu. Pesh ni mimi nilikuwa nimedinya Pesh, siko na dinya Kemi. The fuck are you guys talking about? Na mnajua Aluoch is better than all of you. Aluoch can co-sign and sign for everything bila kelele. Na mnapiga nduru because nilichoose side ya Aluoch. The moment Aluoch amekuja huku mnajifanya, "Oh, Aluoch, sijui au Aluoch umejaribu kumwambia afanye nini? Asinifanyie shit. Aluoch ni mama mtoto wangu. Nikanunue pombe. Leo ni mimi na nyinyi. Leo ni leo guys, hakuna kulala. Tutarazana mpaka the whole night. Na JB kuwa na the right information, we are giving you informations motherfucking. Vini, nakuja kwako in the next 3 4 hours. Mpaka kuna snow leo, sikuwa najua kuna snow. What the fuck? Nimetoka na open shoes. TikTok yangu siwezi drive nao watanishukisha. Men marry rich men. Only vile Biggie anaambia Aluoch wake. Yeah, Aluoch is there, man. Aluoch is better than all these motherfuckers. Ah, watu si hata ma CNAs, watu wako na HCAs. Aluoch is a fucking CNA. Mama Lydia sijui is an LPN. Ni wivu wako nayo. They are fighting with them just because, guys, I will beef, nitakosana na mama mtoto wangu, but ujue mimi na yeye we are fucking blood. Blood stay with blood. That's it. If your blood is not staying with you, then you don't need those blood in your fucking life. Period. Kama uko na mwanamke akusaidia kwa kitu kwa maisha, uone, if you're not educated, marry somebody who is educated. If you don't have money, get along with people that have money. I mean, in terms of jiggy jiggy, jiggy jiggy jiggy, I mean sexual. Mimi niko na mabesha kwa na pesa na wazinda. Mabesha zangu hata sijawahi omba, hata siombagi do because ni watu they are petty. Mtu atakupatia $1000 hapa, the next thing amekuja amekucharaza nayo. They will give it to you and come and abuse you with the same thing that they're doing for you. That is the reason I don't ask for shit. Mnasikiza? Hii ndio sababu mimi siombagi mtu kitu yote. Guys, I'm a very fucking proud motherfucker. Mimi ni ule maskini nitakufa na ujeuri wangu before niache mtu akuja nitembelee kwa mkundu yangu na kitu amenifanyia. Unasikiza Shooting Star? Na leo nataka kuomoka. Hebu kwanza ngojeni. Nafunga hizi live zenu na matakataka. Naenda kufungua. Fuck, kuna snow.
Hakuna mtu anaweza niodea pombe hapo. Kichwa nusu. Wewe unalima kichwa, wacha kwanza nikulime block ya mkundu. Better days. Enda mahali kichwa chako imefika na unanifollow mbwa hii na mafollowers wako 15. Nyinyi ndio wala mna akili, mabeba akili hapa TikTok kila mahali. Motherfucking mtoto wa malaya wewe. Mamako alikufa akizaa mtoto mjinga hana kichwa. Mamako alipanua kuma 15 hours. Bianca, I'm giving you time. You either call me or we are all going down. I swear to God. All of us. You all know what you did. And it's just a matter of time. Nitafunguka hapa nitasema vitu zenye hamtaki kusikia. Kemi, I need my Apple Watch back. Once I set foot in here, we go change the ownership of the vehicle. Ama ungoje for the next 6 months. Nitafute hiyo do kwa mkundu yangu, nilipe the next 6, 3 months zenye zimebaki, ujitoe. Ati Kemi amejitoa, ametoa the ownership kwa gari. The ownership is fucking assigned papers. JB, enda shule. Stop acting like a fool does not know how the system and education work. Education is a common sense. You cannot withdraw of ownership of something that you share, you co-own with somebody just because you think now nimechoka nataka kujitoa. It's assigned documents. JB ni mjinga, hana akili. No wonder uko kila mahali kama inzi, umbwa hii ghasia wewe. Hii itakucha. Na mjue tumerudiana na Pesh. Tunataka kuwafungua. Guys, hebu ambieni Pesh akuje kwa Big Daddy. Wow, nasikia baridi mpaka kwa gari. Damn. But wacha niende pombe. Guys, naendea pombe so nimevaa slippers. Hata watu wanauliza kama mimi ni wazimu leo. JB ni wazimu. You know what guys? Narudi kufunga hii chai vizuri. Na nakuja na receipts. Leo nataka kutukana kila mtu. I'll be back in a few guys. I gotta go. Let me go get the alcohol. Wacha nikachukue pombe. Guys, I'm coming back in a few. Mimi leo nataka kuanika everybody. Na nawanika na receipt, sina mdomo. Hawa watu wanashinda hapa wanatembea na kifua juu. Hawa watu wanateseka. Kwanza hapa Seattle guys, most of these people don't even have papers. But they're calling people like me out because mimi nimekuja nimejitokeza kwa mtandao, because I have the voice, because I speak, because I say the truth. That is why they don't like me, because mimi waambia ukweli. Hapa Seattle watu hawana makaratasi wengi. Sitaki kuweka green screen. Nataka kukaa chini nikanyage maumbo kama niko chini. Fungueni live ni fungo yangu. Mjue mimi ndio the OG of the motherfucking war. We are about to go for it. Let's do it. Niambia shit wapi? Ati JB anakuja hapa na kiparangoto yake. Ati Kemi alijitoa kwani? Kemi alijitoa. That is a fucking legal system, bro. Yo, Kemi anajua it's a fucking process. She can't just do it. Si ati ni kitu atanyamba hivi aseme amejitoa. No. You people need to learn some sense. Learn some simple things. Small things in the society can save your motherfucking life. Don't be a fucking bitch unabebewa akili na kila kitu yenye uko nayo. Guys, I'll be back. Let me go get alcohol. Nakuja in the next less than 20 minutes. I'm just grabbing the alcohol and I'm coming back. Kwaherini.
Kelele hapo.
Wewe usiniambie napiga kelele na mattress imechukuliwa. Mimi silii mattress, nirudishie Apple Watch yangu. Apple Watch yangu ni 850, 950.
Sasa utafanya nini na arudishi? Wasichana warudishangi vitu.
Oh, unakuja vitu zako na urudishe za wenyewe. Unasahau pia ulikuwa na za wenyewe.
Hiyo ndio, hivyo ndio kuko, hivyo ndio.
Mimi nitawafinya and I'm about to open cases that nobody wants to listen to. You know me, I'm a fucking messy motherfucker. I go loud.
Welcome to Washington State. Welcome to Seattle. Hujachizi bado, utachizi ya kutosha.
Sasa
Mimi when I said that girl did something wrong to me, nobody believed me.
What did you do? Na ungekuja kwangu. Mimi ndio jeshi mko.
Mimi nakuja kufanya nini na niko na kwangu?
I mean, si kwangu.
Niko sawa.
Si kwangu kwa nyumba na tulia. Wewe you're not listening, Irene. Nikisema kwangu I mean in terms of mimi am the internet war of lords.
Me, I don't fight battles like that. Me,
But sometimes you gotta fight. Irene, let me tell you one thing. Let me tell you one thing. You don't fight battles like that. But let me tell you one thing. Irene, if your story is not listened to, People will believe that you're lying. If your story is not listened to, people will think that you are mad or jealousy over somebody.
Sasa na mimi mwenyewe nasikilia mtu wivu na ndio wacha nikwambie, Big Daddy. Me, what I went through na Kemi. Yeah? I don't even wish it on my worst.
Hey, hebu ngoja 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 niweke.
Yes. I don't
Ngoja niongeze, ngoja niweke sukari kwa hii chai. Hii chai yangu ilikuwa imepoa. Hebu chai niweke sukari. Hey, hii chai nayo.
Nataka kunirekodi niweke.
Ah, I swear to God, sikurekodi. Mimi nikurekodia wapi? Mimi
Lakini you see how hiyo madharau munafanyana huko. Mimi I had it first hand na mimi ndio nilikuwa nalipa bills na nafanya everything. Si sana kwa hii maisha yangu yote.
Hey! Ulifanyiwa nini? Hebu tuambie. What happened?
It costed me so much. Kwani si wamwambia kwambie kama umeni
Nimwambia nimenyang'anywa mattress na microwave. Wewe unanisikiza na side gani? By the way, nilisikia hebu ngoja, ngoja.
Mimi I never help
Which Kenyans?
Najua unanirecord, umeniweka huko online.
I swear to God sikurecord. Sikiza kwanza. Nisikia uko na nini? Uko na citizenship. So nipatie green card aki nateseka huko US mazee. Nimechoka kupanguza.
Unateseka na uko na mboro. Unateseka na uko na mboro. Wewe ulikuwa kwanza nikuulize kabla uende kufanya hizo vitu zote, mbona upigiwa janja wa huku tukusanue?
Si bwana wajanja nimekutana nao, wajanja ni wa selfish.
Hizo
Wajanja pia kumbe wanatafuta ujanja. Ngoja, Irene, come slowly.
Motherfuckers. Unaenda kuuliza advice watu wamedinya maisha yao, wakudinyia yako pia.
What do you mean?
Uko na shida.
Kwani walikojolea maisha?
Eh, mtu anakojolea yake alafu
Ati nini ilifanyika?
Welcome to America.
Walifanyia nini? Lakini Irene, wewe na me and you are best friends from now. Mimi hebu uko wapi nikuje? But kuna snow saa hizi.
Wewe, mimi niko kazi na kuna snow. Sikia Biggie.
Hebu kwanza cheki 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 cheki. Si nitumie za nini? Nitumie za pombe. Aki I'm heartbroken. Irene, nimefika kwangu kitanda imeenda. Microwave kalas. Irene.
Sasa unakutumia na umekataa kwenda kazi. Kwa nini ufanyi kazi?
Sijakata kwenda kazi. Listen, this is what happened. In my short explanation, nilitoka live-in na nikaanza kufanya Uber and I thought like I just wanted to have some time before nipate kazi ingine and I just wanted to, nilikuwa nataka nitoke kwa healthcare nirudi kwa kazi zangu zilikuwa nafanya Florida. Yeah, I wanted to do the electrical things and plumbing things. It was kind of working out for me, but I'm still looking for what I needed to do, not what was there. Me healthcare mazee ilinichosha akili. Healthcare siwezani.
Healthcare ni passion. You have to be passionate
I was a little bit passionate about it, but man, I kind of grew it up because living experiences were bad. Mazee client anakuongelesha vile anataka. And the worst thing, kwanza my last day living, ule man aliongelesha vibaya. Aliniambia si dem client aliniambia, "Go back to Africa." Na anajua he's a Vietnamese. He was
Hawa wanaongeanga hivi.
He was an officer. No, not the way. Mazee aliniongelesha, I sat down nikajiuliza, do I deserve all this? I'm young, I'm strong, I'm handsome. Niko na kipara. Nikakaa chini nikasema, what the fuck?
But Biggie, Biggie, let me tell you something. I just want to encourage you.
He kind of lowered my self-esteem. Na si hiyo siku nilikuwa nimeenda job, nilikuwa nimeenda Sikiza, nilikuwa nimeenda job na Jays, nimevaa the baggy jeans, nimevaa t-shirt yangu ya Seahawks and then this motherfucker telling me
Yeah, it happens. You can't wear like that going
to go back to Africa. Yo, I
So Biggie, listen to me. I wanna help you.
He broke my heart.
I want you to be happy. Sikia, Biggie.
Being happy starts with having
Unaona hii online utachizi.
Being happy starts with a great woman. By the way, kuna mtu sahihi.
You cannot date right now. You can't handle a woman.
What can I handle? Mbwa hii.
Sahi Biggie, you need to
Wewe na usiniongeleshe vile unataka, nitakupiga. Usije nikate simu.
Sasa nitakukatia simu. Ukinipigia lazima uchukue advice ama uende
Na advice hazilipi bills. Hebu kwanza tumie pesa ya pombe. Mimi ama broke nakwambia hapa nakulilia na brokenness yangu.
Pesa. Nakutolea wapi pesa?
Kwanza nasema kama Mluya na vile mnapendaga msolombo. Uko wapi nikukujie, babe?
We, mi sitaki drama mimi.
Mimi I swear to God, sikiza, mimi Mimi ndakupea msolomba, sikuonyesha hata kwa TikTok.
Sitaki drama. Mimi na nimekwambia nataka, mimi si niko na bwana. Bwana wako atakupiga risasi za vichwa hapa sasa.
Uko na Bwana Yesu, uko na bwana mgani mbwa hii?
Oh, mimi niko na bwana mimi.
Nataki bwana mwingine. Wale si unajua hata one for the road, one for the eyes, one for the Anyway, let's focus, Irene. Irene, on a serious note. Wewe na Kemi mli what was your encounter with her as a person?
Mimi I didn't know Kemi. You remember when I used to be Facebook, nikiwa napenda Facebook?
Yeah.
Kemi alislidingi kwa DM yangu akaniambia nimsaidie. Hakuwa na job. Eh? Unaona hizo drama amefanyia, hivyo ndo alikuwa amefanya drama na huko Dallas. Eh? Mimi Kemi
What do you mean Dallas? Kwani alikuwa anaishi Dallas before kuja Seattle?
Yes, alikuwa babysitter huko, ameharibu mpaka relationship ya wenyewe. Na nilidhania amekelewa.
What do you mean? Hey, hey, come slowly. What do you mean aliharibu relationship yenyewe?
I listen to my story, stop. You listen to me ama unani record na
Pole, pole. I'm sorry sir, sikurecord, tunaongea bana.
Eh?
Nikurekodie nini? I'm sorry sir.
Wacha nikwambie Biggie.
I'm sorry mama.
When you call me and tell me I'm fucked up, I need a place to stay and I need a job. Na niko na opportunity ya kusaidia mtu na kusaidianga roho safi.
Kama pasi, kama pamba.
Nakwambia, Like, eh?
Roho safi kama pasi, kama pamba.
Eh, na usonge mbele. Me, you know, simjui hata have so much to lose. I remind people like that. Nakwambia ukikuja kwa maisha yangu, funga mdomo, focus na dollar.
Yeah.
Eh?
Focus on your money.
Songa mbele.
Eyes on the money.
Yeah, eyes on the money because tumekuja kuhustle.
Yeah. We are all hustling.
Nilimleta kwa nyumba yangu. That time I was married.
Ulileta Kemi kwa nyumba yako? You are married.
Yes, na nilimlipia flight na
Hey, hold on. Ulilipa mpaka flight?
Yeah. So, sasa wewe waniamini.
Pole.
Nilisema hata hapo online. Nililipa flight, nikamlipia CNA school, nini hiyo HCA school, nikamtafutia mpaka job private. Anakuwa anakuja kwangu, alikaa kwangu tuma, alitoka kwangu mpaka kama anajua kudrive.
Oh, wewe ndio ulimpeleka driving school?
Lakini everything that Kemi did to me, Kemi was alikuwa anabaki kwa nyumba yangu akinisengenya na bwana yangu.
Hey.
Unaona vile mimi unaweza nipigia story yako niambie uko na stress, this is what you're going through. Mimi ni turn hiyo story yako niende niambie wife wako ama baby mama wako.
Shit.
Hiyo si ni kuwapiganisha.
Yeah, of course, that is kuwapiganisha. Wewe alikuwa mtu wako.
Hiyo ni kuwapiganisha.
That is not my place to speak for.
Yeah, alikuwa ame cross boundaries already. He had then nikaambiwa, so my ex-husband alikuwa anaenda anakasirika, anashindwa kuniambia, anaenda kuambia best friend yake.
Holy.
Best friend yake akanipigia simu akaniambia, "Irene, umeokota wapi Kemi?" Nikasema nimemwokota huku Facebook namsaidia.
What?
Akaniambia, "You need to get Kemi out of your house because Kemi anakuharibia marriage yako."
Fuck? What the Holy Spirit shit was that? Huh?
Yes. So that time chali yangu alikuwa anaongea na mademu wa Kenya vile tu wewe unachezanga na mademu wa Kenya, si hatuna wadinya, ile tu kucheza around na mademu.
Yeah, kuonyeshwa matiti hapa na pale, you know.
Hold on.
Mnanusishwa suruali. Hold on. Fuck. Mtu atampigia. Sasa nyinyi na nyinyi mnaombea kwa live. Atajua mtu atasikia anasikiza kwa live. Wakenya na ujinga zenu. Hello? Sikia. Ashajua alisikiza live. Nyinyi na nyinyi. Kemi, we have things to use against you. You better come clean or we'll come and clear you. Uliibia mtu bwana, ukamgunganisha vichwa na bibi yake. Mimi niko na chai, napigia chief mwingine.
Zako za ukweli.
You feel me, baby? Mimi I have tea. I can be a tea master if I want to, but I choose not to because sina time ya kukaa kwa kamera hivi nikiongea. Brrrr. JB Kiparangoto, ulikuwa unakuja hapa na stori zako za jaba. Ameambiwa na Sizo live, ndio maana amekata simu. Simejisikiza nyinyi wenyewe. Kemi, ulilipiwa mpaka ticket kutoka Dallas kukuja Seattle. You even betrayed somebody that hosted you. Guys, niko na restrictions. Ngoja nikam. Ngoja nikam, sitaki ni block you. I gotta go. Niko na restrictions ngapi? Hold on. Fucking thing.
Unaitwaje?
Guys, hebu ngoja. Vini narudi, niko na restrictions. Wacha nikam. Mimi narudi na chai. Chart yako ni your health history is usually in the system. You just give your DOB, date of birth, and then they look at it, everything ina pop up. Huyu dem akaniangalia akaniambia, "You are going through a lot." Akaniambia, "You need to be in the hospital. You're not supposed to be out here ukitembea kama mwizi." Nasikia. And that lady saved my life. I wish hata ningekumbuka jina yake. Yeye ndiye alinipatia referral and she told me
Ulikuwa unanipea tofauti tofauti ya hizi vitu, kwani tena umeacha kunipea ya Okaro? Inajua iko juu, Meru Pretty iko juu.
No, Okaro na Meru Pretty wako same position.
the rest
Aluoch is an RN, Okaro na Meru Pretty ni nurse practitioners. So they both under, hao ni watu wanaweza kuprescribe medications.
Na caregiving wanafanya?
Caregiving, kuna CNA, kuna HCA and then kuna hiyo watu. Sisi wote tunapanguza mkundu, is only that CNA, sio vile anacheka kama unacheka na finyo wae umbua hii. So caregiving ni, wacha nikwambie, caregiving ni CNA, HCA.
Nicharazanga mpaka. Wee, Okaro, Okaro, my love, Okaro, oh God, baby. I'll call you, nitakupea hiyo story. There's someone alikuwa ananicharaza, kumbe alikuwa anafanya kitu nilikuwa nafanya. Hii dunia, wacha nicheke ya wenyewe, walinicheka sana.
Sasa unaona wewe umeingia na bana.
That's why I love Big Daddy.
Si wote nikupatie hizi vitu.
That's why I love Big Daddy. Big Daddy, funguka, funguka my babes, funguka. Mwah! Tuendelee, sweetheart.
Oh, umekuja hapa kunichocha alafu kinirambe utakuja kujitoa kwa story, si ndio? Mimi nikikanyagwa huko na Mama Linus utakuwa umelala. Utakuwa na ngoroko kitanda yako ya
Ah, mimi niko tu hapa.
Mimi nikifinywa mkundu huko wewe utakuwa umelala, si ndio? Na hapa nifunguke, unanichocha ndio kiniramba. Anywho, I do not fear anything.
Hapana, kufinywa hapa TikTok iko sawa.
We do not fear.
Don't fear anybody. Don't.
Nilitoka huko kwa kufia, sasa hivi niko kwa huko kwa kufinya, kanyaga ua. Anyway, as I was saying before you rudely interrupted me Na kicheko yako.
Sahii tunakanyaga.
Kuna caregivers ni watatu. Mkubwa wa caregivers ni CNA, then kuna HCA and then kuna our 70, it's called 70 79 hours or 75, I don't know, 75 hours. CNA ni mkubwa because CNA can take a vitals. CNA za kufanyia ile kitu ya kusikiza, akuja achukue temperature ya mwili yako, but hawezi toa damu. Damu ni nurses wanatoa. A CNA cannot ingiza ile kitu atoe damu. A HCA ndio sasa anakuja after CNA. Kazi yao ni moja, bothly similarity is the same. CNA na HCA ni wale watu they can attend to a person's basic needs, helping you administer your medications. You know, si wote wanapanguza mkundu by the way. Na si caregiver wote wanapanguza mkundu, to be precise with you. Kuna caregiver wenye wako na class that wako na one on one patients. One on one patients ni wale wenye they just need a little bit of support. Ni watu wanaweza move.
Lakini Big Daddy, hata wakipanguza bora kazi, right?
No, ndio nakwambia nisikize kwanza, unisikize.
Bora kazi. Bora mtu anapata mapato yake.
Listen, pay attention bana, nakuja huko, you are rushing to this thing kama wewe ndio story ni yako. Kierere tuliza. Acha ambia maragu itulie. Acha kupiga kling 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 kling. Tuliza maragwe.
Inafanya clock it, clock it, clock it, clock it, clock it.
So unapata kwa mkubwa ya caregivers ni CNA. And then kuna HCA and then kuna hour 75. So the difference is you will be hired in a position based on what you've studied. CNA na HCA wako na higher chances kupata kazi kushinda mtu wa 75 hours. Mtu wa 75 hours in Washington, they will work in adult family homes. Are you listening to me? Mtu wa 75 hours watafanya kazi kwa family, kwa adult family homes. Hizi homes za Mtu ameretire, amechoka, kuna pesa zake, they can't take care of themselves, they need people to help them with their laundry, you know, here and there. But they hao ndo wanakulaga pesa za bure. Wale wanakaga chini, hao ndo wako TikTok wakituma masimba. Kwa sababu mtu amekalisha mkundu pale the whole day ako kwa simu. Huyo mzee anatake care amemuita mara ngapi?
But wana make do.
Mara moja.
Wana make do, si ndio?
But they're making money. Exactly.
Yes.
The HCAs utapata wako wapi? Kwa facilities. Facilities are very busy.
Hiyo ni
Mzee umeitwa kama mara 57, utapata mzee ako na dementia kupiga ngoto huko. Kwanza mimi niko na kipara. Niko kwa kona hivi nimeenda kuchungulia sio nipata amenipiga kofi. Pa! The worst thing ni you cannot even fight back. Huwezi mpiga kofi back. Ukijaribu unaenda jela.
Kuna mtu amesema ni true. Oh, you can't fight back. Oh God, baby. Na akikupiga huwezi mpiga back by the way. Big Daddy, huwezi mpiga back.
Huwezi. Nilisikia juzi. Nilisikia, by the way, nilisikia juzi and I'm not, guys, this is story na ujaba. Nilisikia juzi Steve Nice akisema babake aliumwa masikio kwa sababu babake alikuwa na hiyo, alikuwa anachukua people with mental illness. Aliumwa masikio, akasema tu.
Big Daddy naye amekutuma hapa.
Bro, hizi pesa tunawatumia hapa za TikTok ni za mashida. Hizi pesa tunazipata kwa mama mnatoa kwanza wazungu, by the way, Rachel, this is the worst part. Wazungu are very hawatuheshimu juu ya rangi yetu. Na akishajua ni caregiver wake, atatoa suruali akunie mahali akwambie go pick it up. Unajua kuna mental, you cannot even tell them anything. Atakunia kwa hallway. Si watu wakuja waseme kama anadanganya. Atatoa suruali hapa kunia kwa hallway, amevua hivi. Vu. Na ni mtu ako na kila anaenda kwa choo. Just anataka kukufrustrate. Anaenda na kunia kwa hallway. Anakwambia anatumia ile jina ya N I G N I G G A.
Yeah, nani amesema ni ukweli?
Sitaki kusema hapa. Unaenda unachukua, utafanya nini? Huwezi bishana na yeye. Sasa hizo tunataka pesa. Wewe uko shift.
Yeah.
Nyinyi mnaongea hapa nini? Mimi by the way
So, nikuulize sasa, hata wewe unapanguzanga au feel like
mimi nilikuwa na mimi, so uzuri, wacha nikwambie ukweli. My first person alikuwa he was a military guy. So huyu jamaa alikuwa na dementia. Dementia ni wale watu with kuna certain time, it's a family thing, wanapoteza akili. Ni mtu atatoa mbere hivi, atatoa mboro hivi mbele ya wanawake. Ametoa mboro chwa. Naambia msana kwa mbele yako, suck my dick. Naonaje? Mbona sahau ambie mwanaume?
Serious?
I swear to God. Ah, mimi nilikuwa na moja. Anatolea madem mboro. Anamwambia
Walai. Aki kuna mtu anasema it's true.
Ni nyote bora. It's true. Mimi nimefanya watu Kwanza ni stori za jaba nakupea.
Anasema it's true.
Mimi nakwambia ukweli. Atatoa mboro hivi. But wangu, wacha nikwambie, nilikuwa nafanya one on one. One on one is basically an agency that is sending you to a specific patient that you have to take care of. So what they will do, maybe huyu patient akona, they called it, we call it behaviors kwa industry. Behaviors ni ule mtu ana react.
Kuna mtu ameandika one on one is crazy. Yani ni kabisa.
Is crazy because Una deal na people with behaviors. So utaenda deal na msee anaweza fanya ano saba. Ujaona mavideo hapa manurses na ma RNs wakipigwa maslap hapa kama kitu ingine.
Aki Lois, I'm sorry. Watu wanasema that's what we going through.
RN ako pale kwa nini, kwa kompyuta yake. Tik, tik, tik. Anachukua Pesh na mtoto. Mazee amemchapa kibao.
Oh my God.
Rachel, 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 hizi pesa mnapewaga TikTok mazee zinatoka mbali.
Yako pale kwa nini?
Heshimu hawa watu.
From nowhere.
From nowhere.
From nowhere na
Mazee amefly. Imagine, and the same thing ni, the worst thing ni, You cannot fight back.
What?
By law, you are not allowed to fight back. Eric kwa recorded video, jaji aenda aone ulichapwa kofi, the only thing they will do to you, utakuwa compensated on.
Aki kuna mtu ameandika ati that's my daily duties. So these people wana go through a lot hivyo.
They go through a lot. Hizi pesa unaona watu wanacheza nayo TikTok. Hawa kwanza wanarukaruka kama popcorns. Hawa ni watu wame lack love. Kuzo wamezoea kudeal na mafietu. Mazo umedeal na mtu ametoka jela juu ya akili yake ilitoka wapi kwenda wapi. These people are dealing with serious issues. Si pesa za kulipa rent, si pesa za Kemi amechukua mattress ya Big Daddy na microwave ya $98.
Guy, we. What?
As I was explaining, sikuwa nimemaliza. So CNA ni boss wa HCA, HCA ni boss wa mtu wa kwanza. 78 hours wanafanya kazi kwa facilities, kwa hizi ma group homes hizi, unaona mtu umefungua biashara, you know, you can, yeah, kama zile nyumba zenye walikuwa wanasema nafanyia Mary kazi. Hiyo time ilikuwa na 78 hours. And then kuna HCAs. HCAs can be hired in a facility. CNAs can be hired in the hospital. HCAs, they don't stand a chance mostly in the hospitals, but they can be hired in any health, environmental health that is private, based as a recovery home center. Recovery home center inakuwa mtu amepata ajali, haezi jitegemea, they need small assistance za kwenda kwa bathroom, kujiosha, kujielekeza. But CNA atakuwa hired kwa hospital because they are more educated on health wise than these other people. So hizo category zote, kila kitu ina form in its own place. Na nakwambia hata pa ma CNAs, hata pa daktari, ikifika point amepata client, even doctors wana wipe ass hapa. Usikuje mtu asikuje kukuuzia uoga. Kuna emergencies zenye daktari hataita nurse, he has to attend to it because yeye ndiye ako hapa at that point. There's only specialist on a specific occasions that they would never attend to certain things. But at the end of the day, if a shit happens when they are there, it's their duty to take responsibility of that action. It's a mandatory health law that they must. Unasikia, they must. Ni kama mwanamke anazaa na unajua wengine walikuwa wanazaa, dem anazaa kikunya.
So caregivers go through a lot. Caregivers go through a lot.
Honestly, caregivers, to be honest with you, caregivers go through a lot. That is the truth. Caregivers are facing it. Caregivers ni hao wa kupigwa makofi because unapata mtu ameenda kufanya caregivers. Sasa nikwambie the difference ni with caregivers, they're working in private institutions. Umeenda kufanya kazi kwa recovery center. Kuna watu recovery, kuna sex offenders wale wenye walikuwa wanataka kudinya watoto wadogo wakashikwa wakatoka jela, au kuna places they cannot live in. They're not allowed to live probably 30 minutes away from schools. Government inajaribu kuprevent any repeated history. So utapata mtu kama mtu alikuwa na a sex offender ni mtu ako, you must register. Kama umejaribu kukula mtoto mdogo ama mtoto wa shule ama underage, lazima ukae far away from them. Hata ukitoka jela wanakupatiaga nini, a length of how far you should stay from kids because they don't want any interaction that will lead to the same scenario that you did that play. Hiyo ni sex offender mwenye ametoka jela. We have sex offenders.
We have people that have reformed and have been given a chance to rectify their mistakes. No. So utapata hizi group homes. Group homes ndio inabebaga watu, but group homes are mostly owned with individuals because serikali is too busy, too squeezed, too focused kwa kufanya vitu kama ku own watu kama group home. So hapo ndio wanapatiaga wananchi biashara, but there are standards of the state that you must meet before you can be a group home owner. Kuna criteria wanapeana, lazima umeet hizo standards zote. Huwezi sema unataka kufungua group home na upewe. No, you must meet the state standards, watakupatia the qualification and what you need. Na hiyo ndio kitu imepatia Wakenya wengi pesa huku US. Hata nikisikia watu wengine wanasema sijui wako na, wacha nikwambie kitu moja, Rachel. Unaona wanawake wanaona hizi group homes, those women have money. Hao wanawake ukisikia sasa sijui tunasema ati yo mimi ni pilot, sijui mara mimi ni nani. Those motherfuckers have shit. These business women, ule mtu anapata over 100,000 check from the government. They might use their money, pesa might be delayed, but ule mwenye ana own group home akipata check yake kwa serikali, check ni nono. Check inaweza badilisha maisha yako.
Ala.
Wale wanapatia kama caregiver loan, anapatia caregiver loan ya 20,000. Chukua hii pesa, enda ujengee mamako nyumba, na kukata polepole kwa mshahara. If you get a good boss, by the way, ndio maana unaonaga watu wanafanya caregiving, most of them hawataki kutoka. If you have a good boss, my friend, you will live there to enjoy the fruit of your labor and it will be worth it in every step of the way. Bora usipate boss mstingy kama wangu. Wangu alikuwa mstingy. Ananilipa late, ananilipa venye anataka.
Kwani ulitoka?
Nilitoka huko kitambo.
Kwani uliacha kazi?
Ndio niliacha, nilitoka huko. Sasa hivi
Sasa hiyo huna kazi?
No, I moved. I'm doing something else. I needed a live out job. Sikutaka job za live in. Siko huko. So mimi na kwangu sio nakwambia hapa napiga nduru, nimenyang'anywa mattress na microwave. Hata sijui nachemsha omena kwa nini wapi na niko na omena na ugali kwa fridge. Sugar mama alikuja hapa akabeba fridge.
Haujapata hata pesa, hauna hata pesa ya microwave.
Pesa ya microwave na fridge.
Siweke basi na siweke namba basi tukuchangie.
Niko na Cash App. Si mnichangie, niko na Cash App.
Eh, ungeka Cash App. Watu waweke hapo 200 200. Ama uwashe jiko. Mko na jiko huko?
Jiko unachemsha chakula ya microwave kwa jiko surely? Ugali unachemshaje kwa jiko?
Hatuchangi. Hai my love, tumchangie tu. Mimi naona mnamuonea huruma. Okaro, mtumie Cash App.
Okaro ameandika huko hatuchangi.
Ah ah. Ni mtu alafu yeye ndo amecheka.
Okaro, wewe ndio umeandika huko amchangi.
Okaro, si Okaro, Okaro then akacheka huo mtu. Okaro mtumie nini?
Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Rachel.
Anunue mattress. Ana nini? Analala kwa ile mattress ya nini? Mattress ya kupulizwa kwa baluni.
Ya hewa, ya mattress. Nilikuwa na hiyo kwa living.
Air mattress, Air mattress.
So let me tell you the truth, Rachel. You know you're my fucking friend. Rachel, do you think if I ever need financial support, before niongee na watu wangu, ndakuja hapa kwa TikTok niombe? Rachel, do you know niko na jeshi? Mimi niko na few people. Wachana na watu wa kelele. Hata dadangu ndio hapa na type hapa kwa nini? This one, if I call her right now, she will send me.
Leta Cash App. Kuna mtu anadai Cash App yako hapa.
No. Sitaki kuchangiwa.
Akubuyie mattress.
And I've said it again and again.
Mattress ni ngapi?
Nilisemaje? Kitu Kemi alinifanyia was inhuman because nikikufanyia favor, especially nikikupea kitu, nikikupatia kitu, you know, watches are deep gifts to be given. Ni Jabila na kutext wewe simu nyingine, si uongee naye alafu nipigie ama urudi kwa live.
Ai, hapana wewe umeniona na yeye. Mi siongei na simu, simu yangu ndio hii.
Nilisikia aliomba V1s. Aliomba V1s, ulimwambia nini?
Aliomba nani?
Nilisikia aliomba Mtanzania V1s, akaambia Mtanzania geuka huku tuone.
Yes, kwa raha zake.
Kwa nini uko bothered? Ni kwa raha zake, hiyo ni yake huko. Clock it, clock it, clock it, clock it.
Back to the same sentiment. So Rachel, mi sikuwa na issue.
Big Daddy anakusalimia.
Wewe ni nani?
Kuna kichwa kubwa. Lilian, sister yangu.
Nikikutana na wewe utapata kichwa chako ni kubwa kushinda yangu.
Kwani humjui? Si unamjua?
Mimi ni vile mimi nakaaga huku, sijui siona hiyo kwa kamera. I don't see well. Asita. Nimemeet watu kwa wananiuliza, mimi na Steve Nice amenishinda na kichwa. Steve Nice kana kichwa inatoshana na bathroom. Kichwa Steve Nice inatoshana na bathtub.
Tena.
Na kwa na mdomo kama bakuli ya Cindy.
We wacha wewe, we koma koma koma.
Anyway. Hatuko huko.
Toka huko, toka.
Let's focus, let's focus. So as I was saying, oh, hold on, hold on, let me call my boss. She's calling me. Shit.
Tuchangieni Big Daddy.
Fuck.
Na microphone. Microwave ama microphone.
Fuck. So kumcall. Naona kama nilikuwa nimemlenga.
Kwani ilikuwa uende job na hujaenda?
No, no, no. Job naenda kesho.
Big Daddy.
Aliniuliza kama niongee na huyu msee na sikuwa nimemjibu. Sasa najua kama tuliongea na hii job ni alinitafutia by the way. Ni job poa Rachel, ni job ya 2,000 per day.
Hiyo ni poa.
Wacha niambie. Fuck. Mchako, mazee na mitext. Oh, amenipigia kama mara 50. Oh, na online sasa simu. Oh my God.
Shit.
Come on.
Okaro hashiki simu. Shit. Okaro hashiki simu.
Sasa Rachel, una udem?
Shit.
Rachel, una udem?
Eh.
UDM ndio nilikuwa nafanya job. Kwa watu wakisema nilikuwa nimevutwa kazi. Huyu ndio dem alinitafuta hiyo job yenye nataka kufanya saa hizi. We're very good. Like we are ukisema watu wanasema nilivutwa kazi, mimi kazi sikuvutwa, nilitoka na heshima na hekima na nikajua kinaweza niramba huko nje.
Na saa hiyo
And I was good with it. You know, I didn't throw bridges, I didn't burn bridges. I'm not
But sasa umepata ingine.
Si ndio nakwambia kuna ingine nilipata.
Ushapata ingine.
Nitakujuka na Rachel, mimi nitakuwa the next, anaitwa nani? Nitakuwa the next kingpin wa Malions.
Ah, ah, usirudi kupeana Lions Lions. Ah, ah, hapo nimekataa.
Sawa, no more lions, no more lions. Basi nikuje tuongee.
Ona. Big Daddy.
What's happened?
Ati hiyo gari yako iko na jina ya watu wangapi? Hiyo gari iko na jina ya watu wangapi kwani? Si Aluoch?
Gari ina jina watu wengi. Sikiza. Rachel, najua mimi I'm not a hypocrite. Kemi alinisainia gari because US credit matters. US si kama Kenya. Kenya unajua unaweza kuwa na pesa na wakupatie gari wakwambie ukishindwa kulipa tunakujia gari yetu. Unashika? US, they look at your credit. Mimi kuna credit nilipewaga nikiwa Florida. I paid $500 nikapewa credit ya $500. I swear to God, sikujua in my sentimental mind nilisemaje, I was assuming that nisipolipa hii pesa watachukua ile pesa yangu. Kumbe sikujua haiwaki hivyo. Unasikiza? Nikapewa credit ya nikaweka down payment ya $500 nikapewa credit. But mimi sikulipa, nilienda nikatumia, you know, nikatumia ovyo ovyo. Nikasema si wako na pesa yangu, nisipolipa wachukue kwa ile pesa yangu. Kumbe haikuwa inafanyika hivyo. Kikakuja kukiniramba. So when I was going to get the vehicle, I was approved, but they needed somebody to co-sign for me. They did not, hawakutaka nifanye peke yangu. Na nikaambiwa kitu moja, Kemi kunisainia or Kemi being in the picture could only last for 6 months. If I may,
So Kemi ni kama eyewitness ama?
Kama eyewitness. So Kemi ilifaa kuwa tu huko for 6 months to be sure that the car is paid for and the payment is taking place for 6 months, then atajitoa. Like for 6 months, if I go straight up, the bank will Remove her, I can be there kama mwenye gari my loan. Am I making sense to you?
Oh, okay.
So Kemi alifanya akanipa
I thought mulibuy gari na yeye.
No.
I thought mulibuy gari na yeye.
No, no, No.
Oh.
That gari, hiyo gari anajua hata insurance ya gari iko kwa jina yake. Ngoja hiyo simu niko nayo ndio kuna insurance yangu. Ningekuonyesha. Insurance Inakwambiaga aje?
Oh, ni guarantor. Yeah, ni guarantor.
Insurance.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.